Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV. Leo Young Africans walikuwa na jambo lao hapa Mbagala Zakhem ambapo walikuwa wanahamasisha wananchi kuelekea mchezo wa fainali ambao utaenda kupigwa siku ya Jumapili pale katika uwanja wa Stadio Benjamin William Mkapa. Lakini baada ya hapo nipo na dada yangu, yeye anaweza kuzungumza mawili matatu kuelekea mchezo wa kihistoria, mchezo wa fainali ambayo kuanzia wananchi wameingia fainali walihamasishana. Mchezo wa mkondo wa kwanza unaanzia katika ardhi ya nyumbani, yani ardhi ya Benjamin William Mkapa dhidi ya US Gender, ya USM Alger, mchezo ambao utapigwa hapo siku ya Jumapili. Niko na dada yangu hapa, pengine unaweza ukazungumza mawili matatu. Leo wananchi walikuwa na balaa zito hapo.
Twende na hiyo hiyo USM gender.
Hiyo si ni kwa sababu ya jua.
Pole lakini sorry.
Ndio.
Najua umechoka. Pokea sasa pole yangu.
Asante sana.
Mi niko poa leo, tulikuwa kwenye hamasa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hamasa imeenda vizuri. Umewaona many celebrates were here. Hii ndio Yanga. Sasa najiuliza kama celebrates wote ikiwemo mimi, tupo Yanga. Sasa nauliza huko upande mwingine wapo akina nani? Kwa kweli ni jambo la kujiuliza, tusikitike kidogo.
Nini unasikitika sasa? Sio kichulo hiyo.
Sio kichula, yani nasikitika kidogo kwa sababu hamna mtu mwingine yupo upande wa pili, kama wote wanatuunga mkono hapa, mmewaona. Sasa huko mimi najiuliza wakina nani? Juzi unaona sasa hivi wasanii wameona Yanga pale kuna pochi nene, kuna kapochi kaela hela kanasoma kwa GSM, unaona wanatoa nyimbo kila siku ambao sio Yanga, hatuwajui. Mimi naye mjua yuko Yanga kindakindaki. Wasanii ni Harmonize na Alikiba na Marioo maybe, lakini hao wengine sijui.
Leo hapa wananchi wamekichafua kufanya hamasa, na wewe ulikuwa ni mmoja wa miongoni mwa watu ambao mko hapa na wananchi kufanya hamasa. Vipi sasa watazamaji wa Supa TV wanaokutazama sasa hivi na mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama sasa hivi, na wenyewe pia unawapa hamasa gani? Hawajakuona lakini wanakuona kupitia mitandao ya kijamii hususan Supa TV.
Mimi nazidi kusema hivi, cha kwanza they should continue to watch Supa TV. Hiki chombo ninachokipendea ni chombo ambacho kinawafikia mashabiki wa Yanga, kinakusanya habari zote za Yanga na not necessary for other news, ni just for Young Africans. Wazidi kukifuatilia and still na wazidi kuwa convince whenever hamasa iko wapi jamani, na washawishi waje, maana vitu vizuri wataenda kuhadisia, watabakia kuangalia YouTube while we were seeing them visible with our eyes. Kwa hiyo ndo nachowashauri wafanyeje, waje hamasa zikiwa sijui Buguruni, ikiwa Temeke, waje. Mimi ndo nachowashauri, maana vitu vizuri tumeviona hapa. GSM amechukua wasanii hapa. Yani it is very interesting kwamba klabu ya Yanga sasa sio kwa ajili ya michezo tu, but inaenda beyond na wagusa watu mmoja mmoja katika jamii. Ndio kitu ambacho niko interested. Ni wangapi wamepewa hela, ni wangapi wamepewa, yani unaona kabisa inafanya inamgusa mtu ambaye hatajiwezi. Yeah, like that. Umemwona yule mtoto wa Ugwadu. Yeah, yani vitu amazing, yani mtoto ambavyo wanavifanya Yanga, wanazidi kumpromote yule mtoto.
Ambavyo wanavifanya Yanga.
Yeah, it's very interesting. Na kwa nchi nyingine sidhani kama hichi kitu tunachofanywa na Yanga it has never happened in another club. Hapana, kwa ninavyofuatilia ukiangalia Yanga imegusa wananchi, popular, yani niseme popular and large geographical area imewagusa. Kwa hiyo Yanga niseme ni kitu cha pekee, na still inaendelea kuambia hao wanaomwambia Faisal kwamba wamtumie hela, wamsupport ili alete kashfa kwenye klabu yetu. Kwa kweli tunamwambia kwa tulipofikia we are sorry. Yani hakuna kitu kitakachotutetemesha tusifike mbali. Yani nampa pole, akufanya machaguzi ambayo yaliyo sahihi. Kwa hiyo ni pole yake. Sasa hivi anaona wivu, na I'm telling you sure ataenda kasi. Kasi unajua asipotumia billion of money, yani kasi ile kupeleka kesi kwanza wanasema leta milioni 100 pale.
Hapo ndio umeenda kasi tena na penye kama umesogea kidogo.
Yani umesogea, yani bado hujaweka nani kuwalipa mawakili, hujaweka sijui kuwalipa akina nani. Kwa hiyo sasa yani atakuwa Anafanya yani vitu kwa jasho, anatoa jasho tu na kipaji chake kikiendelea kupotea. By now hata wakimpeleka timu ya taifa hana match fitness, afanyi mazoezi. Kwa hiyo yani bwana, ukiwa na kipaji Mungu anakubariki, una kipaji chako, kiendeleze vizuri bwana. Sasa anaanza kufanya propaganda, afu na Ahmed Ally anasema nimemtumia 20,000. Ahmed Ally una nini? Una nini cha kuongea? Sasa hivi mkimhoji anawajibu nini? Mfano waandishi, tuulize tu. Ukimhoji sana baki tu anajing'ata, hana maneno ya kuongea. Unasema na mimi nimemchangia Faisal 20,000. Hivi wewe ni kiongozi kweli? Una akili inafanya na kila kitu kinafanya, unaharibu mpira wa Tanzania. Hiyo si ni kuhujumu mpira au unadanganya mimi?
Bwana upo sawa, lakini tunaelekea kwenye mchezo wenyewe. Wapinzani wamefika, wanajaribu kila kufanya jitihada, pengine waonyeshe na wenyewe pia mchezo mzuri. Mchezo utakuwa ni wa dhahabu. Pengine kwa kumaliza sasa, unawaambia nini mpaka wale watu ambao wanaamini Young Africans hataenda kuiandika historia hii?
Mimi nazidi kuwashawishi watu wazidi kuiamini Young Africans. Na uzuri kwamba sio USM Alger, sio kwamba ni wabaya, ni timu nzuri mpaka imefika finali. Ni timu nzuri, ni timu nzuri sana, lakini kinachonisikitisha ni kwamba hawa USM Alger wamekuja na fezea sana. Yaani kitu walichofanya kwa timu yetu mimi sijapenda. Obviously sijapenda kwa sababu wamefanya kitu ambacho yani wameikezebu, yani it's like wameifezesha timu yetu, wanasema hatuwajui Yanga. It means nyinyi mmekwenda kucheza na Yanga. Kwenye mahojiano yao walivyokuwa wanafika airport wamesema sisi hatujui timu inaitwa Yanga, hatujui mchezaji anaitwa Mayele. It means wenyewe hawajaangalia records wanazoenda kukutana, naenda kukutana na mtu wa aina gani, ni kwa jinsi gani walivyo na dharau. Sasa hiyo dharau tutaenda kuimaliza Benjamin Mkapa. Tunasemaje? Why not us? Why not us? We don't take the trophy. The trophy it will come to the land of Tanzania and we show Mama Samia who we are. Tutamheshimisha kwa uongozi wake aliopo nao huu. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Thank you very much.
Bwana mtazamaji wa Super TV, tulikuwa tupiga story mbili tatu na dada yangu hapo, umemsikia kile ambacho anakizungumza kuelekea kwenye mchezo wa fainali, mchezo ambao utaanzia kupigwa hapo katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa. Super TV tumekusogezea anga yako, na hapa ilikuwa ni Zakemu Young Africans walikuwa na jambo lao, na sisi bado kama Super TV tutaendelea kukaa na sisi wakati wote kuweza kujipatia vitu vizuri ambavyo unavipata kupitia Super TV.